Jamii zingine, tutaungana sisi pamoja, tutapiga kura pamoja na tutarekebisha hii Kenya itakaa mzuri.
Wale ambao wengine unataka kuungana nao, Mheshimiwa Gachagua, ni watu ambao ulionya Wakenya dhidi yao. Kwa mfano Matiang'i. Matiang'i katika uongozi wa Jubilee ulisema kwamba Matiang'i ndiye amehusika kuchoma bidhaa za watu wa Mlima Kenya, wanabiashara wa Mlima Kenya. Sasa mbona tena hii tune imebadilika?
Unajua sisi kukuambia ukweli, hii maneno yote ni William Ruto alikuwa ametuambia na tulikuwa tunamwamini.
Really now?
Wacha nikwambie, alituambia Uhuru Kenyatta ni mlevi na tukaamini, kwa sababu hii mtu aona Biblia na iko lugha tamu. Akatuambia shida ya Kenya ni Raila Odinga ni mganga, leo wako na yeye, unasikia? So sisi pale alikuwa ametushika nyara kabisa.
Mtu mmoja nyinyi wote.
Huyu mtu ni mkali, alitumia Biblia na kulia na kuongea na lugha tamu na safi, tukamwamini 100% ya kwamba Martin, mimi mtu ambaye nimesoma, mimi ni political scientist, nimekubali kwenda kwa serikali bila kuandikania chochote. Sinaona hata kama ni kurogwa. Ati mimi na ni mtu nimesoma, mimi ni mtu iko na akili ya kwamba huyu William Ruto alinidanganya mimi, nikaenda kwa serikali bila kuandikania chochote. Mimi nakubali makosa yangu na mimi nimeomba msamaha kwa sababu he conned me and all of us. Sio ati mimi peke yangu.
Sasa Matiang'i hakuchoma vitu za Wakikuyu?
No, ni ile serikali ilikuweko that time. There were also problems in that government. Like there will be problems in every government. Lakini hatuwezi sema ya kwamba hatutafanya kazi na yeye kwa sababu alikuwa pale na kuna maneno ambayo ilifanyika labda haikutufurahisha. Vile tu huyu Raila Odinga, William Ruto alituambia ni mganga, alituambia ni Lord of Poverty, saa hii wako na yeye. Unasikia? So sisi imefika kiwango tumesema mtu yote ambaye tutasaidiana na yeye kufukuza huyu jamaa aondokee Kenya, ndio hii Kenya isonge mbele, ndio tumalize ufisadi, ndio tuangalie mambo ya uchumi. Lazima
Raila Odinga
Raila Odinga si wako na Ruto?
akiamua kuja.
Sasa sijui vile ataamua, naona wako pamoja. So sisi, lakini sisi kusema ukweli hatuhitaji yeye, tuko sawa. Ile vile Kenya inakaa, watu ya payslip ni 3.5 million. Na kama kuna watu wameumia Kenya ni watu ya polisi, ni watu ya payslip, wakiwemo madaktari, wakiweko walimu, wakiweko polisi. Na sisi tumehakikishia watu ya payslip ya kwamba kazi yetu ya kwanza tukiunda serikali is to restore the dignity of the payslip. Hii maneno ya housing fund, housing levy, hiyo tutamaliza. Na hii manyumba yote imejengwa tupatie county government ikodishe, ichukue pesa irudishie ile watu ambaye walitoa. Hiyo ni kazi ambaye ni ya biashara ya kutafuta pesa. Hakuna mtu anahitaji nyumba kutoka kwa serikali. Kazi ya serikali sio kujenga manyumba. Kazi ya serikali ni kujenga barabara, ni kutia maji, ni kutengeneza masomo, ni mambo ya stima. Na kwa hivyo hao watu ya payslip tuko pamoja. Hao watoto wetu wa Gen Z ambaye mimi nilisimama na hao.
Haya mambo uliyajua lini? Kwa sababu wewe ulikuwa unapigia debe sana mambo ya housing.
Bana, kama ukiona mwaka moja nilikuwa napinga sana. Mwaka mimi tulielewana na rais mwaka moja.
Naam, hiyo mwaka mmoja.
Nilipojua hii housing ni biashara. Sikuwa najua yake na Wahindi.
Biashara ya nani?
Unasikia? Hii housing fund ni mambo ya kuuza chuma na simiti na mabati. Unasikia? Iko muhindi anaitwa Defki yako hapa Ruiru. Ni partner ya rais. Huyu ndio anauza chuma zote na simiti na mabati ya affordable housing. Mimi nilikuwa napigia debe hii housing. Rais alikuwa ameniambia ati ni kitu ya kusaidia Wakenya, ni ya kutafutia vijana ajira. Kuja kugundua kumbe ni mambo ya biashara. Nikakataa mambo yake. Hii mambo ya SHA alikuwa ananiambia ati niende nikapigie debe kwa TV, ati nikasema Adani ni mzuri. Nikamwambia siwezi. Ulisikia juzi hapa akilalamika siku mlikuwa pale. Ati uliona huyu Rigathi ameenda TV hata siku moja kutetea programu ya serikali. Mimi siwezi kwenda kutetea wizi. Mimi mwaka ya kwanza nilikuwa natetea kwa sababu nilimwamini. Vile tulichaguliwa, aliniahidi yeye ni Mkristo, ameokoka na anatakia Kenya mema. Lakini nikiwa ndani nikaanza kuona hii maneno yote ni wizi, ni uporaji wa mali, ni uongo, ni mambo ya biashara. Mimi nikakataa kwenda kutetea.
Haya, ulianza kuona haya maneno hayafai baada ya kuitisha 10 billion ukanyimwa?
Hiyo ni uongo ya William Ruto. Wewe Martin. Kuna kitu ya William Ruto unaweza amini? Yeye alisema akiingia mwezi 3 akina mama watapata sanitary pads, wamepata. Alisema akiingia kila mtu atapata mtungi ya gas, kuna mtu amepata.
Alisema 6 months atajenga Nithi Bridge, amefanya. Alisema ataweka pesa kwa mfuko, ameweka pesa ama kutoka ametoa. Mambo yake yote ni ya uongo. Unajua amepeana sababu tatu ya kunitoa na anapeana kulingana na pahali yako. Alienda Western anasema tulitoa hii mtu ni mkabila. Hakuambia Waluhya ati nimeitisha 10 billion. Alienda Coast, yeah? Akasema hii mtu ni incompetent, ndio tulimtoa. Unasikia? Amefika hapa amesema alitisha 10 billion, which is which? Kwani yako na different reasons for different regions. Ni mtu tu ni muongo na yeye anakudanganya kama ameshika Biblia namna hii. Unasikia? Mimi hakuna pesa naweza itisha William Ruto, na mimi hakuna pesa anaweza kunipea. Mimi hapana, hiyo wabunge anapea pesa ati waseme yes sir, yes sir. Kama mimi nilitaka pesa ningekuwa pale nasema yes sir, yes sir, angenipatia. Yeye ako na pesa mingi sana ya kupatia mtu ya yes sir, praise and worship. Wewe ukimuinamia vile niliona mjumbe mwingine anainama, huyu yuko nywele nyeupe. Najua nilishangaa. Wewe unainamia mwanaume na hapana Mungu, karibu uguse sakafu. Mimi kama ningekubali kuinamia William Ruto, angenipatia ile pesa mimi nataka, lakini mimi sina haja na pesa. Mimi ni mzee, mimi niko na mali yangu, si mingi kama yake, ni kidogo tu ya kukula, na mimi sina mahitaji mingi, lakini mimi am priceless. Na mimi nakwambia ile msimamo nilichukua, kama ni pesa ningetaka angenipatia, lakini mimi sina haja. Mimi siwezi kuuza jamii, siwezi uza watu ya Kenya, mimi siwezi kubali ufisadi, siwezi kubali watoto wa Gen Z wauawe, hata kama ningechukua pesa. Martin, mimi ni mzazi. William Ruto ameambia polisi waue watoto ya Gen Z, watoto wachanga. Damu ya hiyo watoto ndio inamsumbua saa hii. That is why he is not sleeping. Umeona ameenda pale Rome, amepewa kando, amejaribu kuhakikisha imekataa kuwaka. Ile mtu yote alihusika kumwaga damu ya watoto ya Gen Z, akiweko yeye na huyo Mr. Yes Sir, kwa sababu hao ndio walimwaga damu ya Gen Z, hawatapata amani maisha yao, kwa sababu hao watoto hawakuwa na hatia, walikuwa tu wanataka ukweli, wanataka haki ya Wakenya.
Huyu Mr. Yes Sir nani?
Na kwa sababu bunge imenunuliwa, upinzani imenunuliwa, ikabidi watoto waongee. Mimi singechukua pesa ya William Ruto nikubali auwe watoto. Na ndio mimi nikiwa deputy president, mimi sikuongea kama niko nje. Unajua watu wanasema, oh, mbona Rigathi wanaongea saa ile wametoka. Mimi niliongea nikiwa ndani. I spoke on 26th of June in Mombasa as deputy president. Na nikasema hakuna makosa kuua watoto. Na mimi nimekatana na hiyo maneno nikiwa naibu wa rais. Kwa hivyo mtu aseme ati mimi naongea kwa sababu nimetoka. Mimi nilianza kuongea nikiwa ndani. Ukiuliza, nilisikia Linturi akikwambia, I am the only person in cabinet nilisimama kupinga Finance Bill 2024. Nikainua mkono nikasema, Mheshimiwa Rais, hii maneno ya Finance Bill siwezi kubali kwa sababu hawezi kubalika. Hii ni kuumiza Wakenya, ni kuwatatiza, wangali wako na mashida mingi, na mimi ningetaka kujiondoa kwa hiyo maneno, na mimi siungi mkono na nimekataa naye. Na nikaweka kwa record. Mimi niliongea nikiwa ndani, siongei kwa sababu niko nje. Na mimi nitaendelea kuongea nikiwa ndani, nikiwa nje. Saa hii niko nje, nitarudi ndani hivi karibuni tu. Na hata nikirudi ndani nitaendelea kuongea from inside, kwa sababu ni muhimu mtu kuongea mambo ya ukweli. Ni muhimu kutumikia Wakenya. Ni muhimu kufikiria yule Mkenya ambaye alikupatia kazi umfanyie. Ni makosa sana kuweka tumbo yako mbele, kufikiria mambo yako wewe binafsi na kusahau mashida za Wakenya.
Mheshimiwa Rigathi, huo mwaka moja ambao unasema mlikuwa mnasikizana na president. Wajua, watu wa mlima, watu wa Meru, watu wa Embu wangetaka kujua, kwa sababu umetuambia kwamba ulikuwa pale kutetea maslahi ya watu wa mlima kama role yako nyingine, pamoja na kusaidiana na president ama kumsaidia president. So wao watu wa mlima wangetaka kujua ni nini ambacho ulifanya cha kuwafaidi then.
Mimi nilikuwa na matatizo mengi sana kwa sababu rais hakunipatia nafasi ya kufanya kazi. Na mawaziri ambaye nilipewa kutoka kwangu hawakuwa na nguvu. Lakini niling'ang'ana kwa nafasi yangu. Mimi nilimwambia rais anipatie kazi ya kahawa kwa sababu kahawa ni muhimu sana katika mlima hii. Na katika hiyo mwaka mbili nikapigana na macartels, nikaleta marekebisho. Today as we speak, kahawa imelipwa between 120 to 180. Uliza anywhere in Meru, in Embu, in Nyeri, wakulima are laughing all the way to the bank. Na hiyo ni marekebisho nilifanya in 2 years, ndio mazao yake imefika, ndio matunda yake imefika. Nimeona hiyo kibaraka ya rais huyo Mr. Esa akijaribu kusema ati ni yeye amefanya, amekuja juzi hiyo Mr.
Huyu nani unasemea lakini?
Esa nimeona ati kusema ati maneno ya kahawa ati tumefanya. Mimi ndio nimefanya reforms.
Unasemea Profesa Kindiki?
Nilikuwa mkutano pale Meru ulikuweko, nikaleta reforms. Hiyo reforms matunda yake inaonekana. Na kuna bills iko bunge wamekataa kupitisha. Hiyo bunge mimi, hiyo sheria mimi ndio niliita watu pale Meru, nikaisimamia mpaka imeundwa iko sawa. Hiyo sheria ikipitishwa, hakuna siku bei ya kahawa itateremka tena. Mimi najivunia kwa hiyo mwaka 2 nilifanya marekebisho katika sekta ya kahawa na matunda yake imeanza kuonekana. Number 2, nilimwambia rais nataka kupigana na pombe na dawa za kulevya, na akanikubalia pale mwanzoni, baadaye akanitatiza. Na nilitaka kuokoa watoto wetu wa Kenya na hasa hapa mlima. Wewe unajua pombe haramu yote ile baya ilikuwa inaletwa hapa kwa mlima.